Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka ni 2025, kuna kundi fulani la wanasheria ama tunaweza kuwaita lawyers ambao wameelekea mahakamani na kumshtaki William Samoei Ruto kwa vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kuwadanganya wananchi kuanzia mwaka wa 2022 mpaka sasa. Kulingana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa hawa wanasheria, wanasema ya kwamba eti William Samoei Ruto amedanganyana zaidi ya kiwango ambacho binadamu wa kawaida anastahili kudanganyana. Yaani wanasema ya kwamba William Samoei Ruto amedanganyana zaidi ya mara 5,000. Na kwa hivyo ndio manake wameamua kumchukulia hatua za kisheria na kumshtaki siku ya leo, ndiposa uchunguzi uweze kufanywa kwa William Samoei Ruto kama kweli akili zake ziko sawa, kwa sababu hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza kudanganya kama vile ambavyo William Samoei Ruto amedanganya kuanzia pale mwaka wa 2022 mpaka sasa. Sio siri mtazamaji wangu, William Samoei Ruto sehemu nyingi ambazo amekuwa akizuru hapa nchini Kenya, aidha kupanga mambo ya kazi, kuzindua miradi kwenye ziara zake za kisiasa, akiwa kanisani, amekuwa akipeana promises ambazo anajua kabisa haziwezi zikatimizika. William Samoei Ruto amekuwa na mazoea ya kusema tu mambo lakini kuyatimiza ndio inakuwa ni vigumu. Na kwa hivyo kuna ili kundi la wanasheria kama vile ambavyo nimekuelezea, wameamua kumshtaki William Samoei Ruto na wanamuomba Chief Justice Martha Koome ambaye ndiye anasimamia mahakama hapa nchini Kenya atengeneze kikosi fulani ambacho kitaanza kumchunguza huyu William Samoei Ruto kama kweli akili zake ziko sawa, kwa sababu hakuna binadamu wa kawaida ambaye anaweza kuwa na huo uwezo wa kudanganyana kama William Samoei Ruto. Na hizi habari zimeweza kuchapishwa pale kwenye mtandao wa kijamii wa X na Alfred Keter, mmoja ya wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Kenyans file a petition in court challenging Ruto's mental fitness, citing excessive lies and leadership failures. The group have filed a case in court requesting Chief Justice Martha Koome to establish a bench to assess Ruto's mental fitness. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kulingana na vile hizi habari zimechapishwa na Alfred Keter, kando na kuwa William Samoei Ruto amekuwa muongo zaidi, ni kwamba pia ameshindwa na kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo inafaa. Mara mingi yale mambo ambayo amekuwa akipendekeza yafanyike ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yamekuwa yakipingwa na wananchi. Kwa mfano mtazamaji wangu, mwaka wa 2024 ndio tunaweza kusema ya kwamba katika historia ya Kenya ndio mwaka ambao tunaweza kusema ya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ndio imeandikisha historia tofauti hapa nchini Kenya. Tukianzia mwezi wa sita mwaka uliopita, baada ya vijana wa Gen Z kujitosa kwenye maandamano kupinga ule mswada wa mwaka wa 2024, ndio mara ya kwanza bunge la kitaifa tulishuhudia waandamanaji wakiingia pale ndani hapa nchini Kenya. Kando na hilo mtazamaji wangu, ni serikali ya William Samoei Ruto ambayo tumeshuhudia William Samoei Ruto akibadilisha mawaziri wake mara kwa mara. Na pia ni kupitia tu kwa hiyo serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, wananchi wamekuwa wakipinga kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Wananchi wamekuwa wakipinga hii mambo ya SHA na SHIF. Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji, nataka tu nikupe fursa uweze kusikia ujumbe kidogo kutoka kwa hawa wanasheria wakizungumza kuhusiana na nini ambacho kimewashinikiza wao kuchukua hiyo hatua ya kumshtaki William Samoei Ruto pale mahakamani. Mtazamaji, nakuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Giving 5,000 lies is mentally sick.
He's completely out of touch with reality.
Who knows a person who has lied 50 times? Forget 5,000. 50 times. Does anybody know mtu amekudanganya mara 50? Ruto ako na 5,000. Huyo jamaa ni mgonjwa.
Na ni kila siku.
Kila siku. Tuko na Germany, tuko na Swimming Lions, tuko na Parliament of Bamboo. This guy is a
Tuko na people are not abducted.
People are not abducted. Kindiki anatuambia there was gunshot that came from the police, but we cannot tell whether the killing was a result of that.
These people are not even trying now. They are just telling blatant lies. Walishika jamaa wa Kware in a record 24 hours. Record 24 hours.
Na aka escape.
Didmus Barasa aliua mtu, in fact ilikuwa hadi kwa news. Yeye hawajui kwenye yako, hawajawahi ona hiyo kesi yake, hata hawajawahi mpata.
Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi ambao umeamua kuchukuliwa na hawa wanasheria dhidi ya William Samoei Ruto ama kumshtaki William Samoei Ruto kutokana na zile uongo ambazo amekuwa akiwaambia wananchi, uongo ambazo zimepitiliza kiwango cha kawaida kwa binadamu wa kawaida, mtazamaji wangu, kudanganya, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tumekuwa tukishuhudia William Samoei Ruto anawapromise wananchi, lakini tukifuatilia unapata ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeweza kutokea. Na pia vile vile, mtazamaji wangu, kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto kuanzia mwaka wa 2022 mpaka sasa, kila uchao wananchi wanazidi kulalamika kuhusiana na utawala mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna mambo ambayo yamekuja kuwakwaza mpaka wahubiri, mpaka kanisa limekwazwa na hii serikali ya Kenya Kwanza. Saa zingine inakuwa ni vigumu hata William Samoei Ruto kukubalika pale kanisani. Ukiona serikali ambayo inakataliwa mpaka na kanisa, ujue kwa kweli kabisa ni serikali ambayo haiongozi wananchi kwa njia ambayo inayofaa. Kwa mfano sasa hivi, mtazamaji wangu, ukimuuliza tu mwananchi yoyote kuhusiana na utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, atakupea majibu ambayo ni ya kuikosoa na kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto. Mwananchi wa kawaida haoni manufaa yoyote ambayo anaendelea kuyapata kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza, bali ni serikali ambayo inazidi kunufaika kila uchao na baadhi ya viongozi ambao wako kwenye ngazi ya juu karibu na William Samoei Ruto ndio wanaendelea kufaidika kwa kupata nafasi pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hiyo mtazamaji wangu, kuna mambo mengi kando na kuwa William Samoei Ruto amekuwa muongo sana, kuna pia mambo ya high taxation, kuna visa vya utekaji nyara ambavyo vinazidi kushuhudiwa mara kwa mara hapa nchini Kenya. Maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa waandamanaji wa amani ambao wanajaribu kutetea haki zao, ambao wanajaribu kudai maendeleo kutoka kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Visa vya ufisadi, mtazamaji wangu, ndio baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuifanya hii serikali ya Kenya Kwanza kuonekana ya kwamba ndio serikali mbaya katika historia ya Kenya kuanzia mwaka wa 1963 tangu nchi ya Kenya ichukue nchi kutoka kwa mkoloni. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini na kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.